Na kuwajibika kuja hapa na kuendelea kutosi pamoja na bibi harusi wetu mtarajiwa. Mungu awabariki, na huo ndio upendo. Lakini naamini kuna watu bado wamekaa, wakati wao wa kusimama bado. Watasimama wakati wa zawadi, nitawaita na nitaomba kwenye wakati wa zawadi mtu asibaki amekaa kwenye kiti, wote tusimame tuje hapa tumtunze bibi harusi wetu kwa zawadi. Naomba kwa ito dakika 3:30. Wakati huo familia mjiandae kwa zawadi. Familia ya bwana harusi mtarajiwa pia mjiandae kwa zawadi, na wageni waliko wote mjiandae kwa zawadi. Na tutaanza leo na zawadi za watu wote. Baada ya zawadi za watu wote tutakwenda kwenye zawadi ya familia ya bibi harusi, na baada ya hapo tutakwenda familia ya bwana harusi wetu mtarajiwa. Naomba basi bibi harusi wetu mtarajiwa pamoja na mpambe wako mtatuongozea tukio la kucheza kwaito. Na wageni waliko wote na wakaribisha, lakini mtakapokuja mahali hapa msikae mbele ya maharusi wetu. Mbele kabisa watakuwepo bibi harusi wetu mtarajiwa pamoja na besti ready wake. Twende pamoja, naomba msogee hapa tujipange. Tafadhali wageni waalikwa, hongereni sana, mmetoa zawadi. Unajua mtu mwingine akisema nafikiri ni uongo, zawadi inatosha kabisa, kubwa sana. Mungu awabariki, mmetoa zawadi ya thamani. Naomba mjipigie makofi tafadhali, piga makofi vigelegele. Asanteni sana kwa kumvika heshima binti yenu, maana kwa kweli nimeona namna ambavyo mnampenda. Bi Martha, muona watu wanavyokupenda. Mliposema zawadi za watu wote, watu wote wakasimama wakaja mbele. Tafadhali naomba sasa familia ya bibi harusi wetu mtarajiwa, mahali mlipo, tafadhali karibuni kwa zawadi tuweze kwenda.
Bariki